Jambo jingine tulitaka tuzungumze na Tume ya Uchaguzi juu, kwa sababu uchaguzi ni namba, na tulitaka tukae na Tume ya Uchaguzi ili tukubaliane namna wanavyofanya projection zao, makisio ya kuandikisha wapiga kura, kwa sababu ni ukweli kwamba sisi katika chama chetu hatujakaa sawa na jambo hili. Kwa mfano, Tume ya Uchaguzi katika awamu hii ya pili tunayoingia kesho kutwa walikisia kwamba wataandikisha wapiga kura 78,922. Uandikishaji ule wa awamu ya kwanza, Tume ya Uchaguzi walikisia kuandikisha watu 162,606, lakini matokeo yake ni yapi? Matokeo ya uandikishaji ya awamu ya kwanza waliandikisha watu kama 55,000 ambao sawa sawa na asilimia 34. Angalieni hilo kwamba uandikishaji wa awamu ya kwanza Tume ya Uchaguzi waliandikisha kwa asilimia 34. Mara hii wamekisia kuandikisha watu 78,922. Maana yake ni kwamba awamu ya kwanza makisio yao yaliwaacha nje kutokuandikisha watu zaidi ya 106,000 ya makisio yao. Sasa ukichukua kwamba ikiwa makisio ya tume yalikuwa ni sahihi kwamba watu zaidi ya 106,000 hawakuandikishwa, na tusisahau kwamba Tume ya Uchaguzi katika ripoti yao ya uchaguzi ya mwaka 2022 walisema kwamba zaidi ya watu 82,263 hawakuandikishwa, walifutwa katika daftari. Kwa hivyo ukichukua watu 82,000 ambao walikuwemo katika daftari lakini wakafutwa mwaka 2020, watu 82,663 waliofutwa katika daftari, ukichukua tena watu 106,000 walioachwa katika usajili wa awamu ya kwanza, ukichukua tena watu 78,000 ambao wamekisia kuandikisha mara hii, tulidhani kwamba mara hii Tume ya Uchaguzi kwa hesabu zote hizo makisio yao yatalenga kuchanganya wale watu waliofutwa katika daftari ambao hawakuwasajili katika usajili wa awamu ya kwanza watu 82,000, wataunganisha na wale watu 106,000 walioacha kuandikisha katika awamu ya kwanza, wataunganisha na hawa watu 78,000. Maana yake ni nini? Maana yake tulitegemea Tume ya Uchaguzi iandikishe watu zaidi ya 268,000, lakini tunajikuta pale pale Tume ya Uchaguzi ina mark time tu, inawacha watu waliofutwa katika daftari. Tume ya Uchaguzi inawasahau tena watu walioacha kuandikisha katika usajili wa awamu ya kwanza. Walichokizingatia wao ni makisio ya watu 78,000. Sasa tutaka kukaa na Tume ya Uchaguzi ili tujadiliane, tuone hizi projection wanazozi project kuandikisha hizi zinalenga ukuaji wa watu au tume hukisia kwa mujibu wa vitambulisho vya ZNID vinavyozalishwa. Maana sisi hofu yetu inavyoonekana kwamba tume makisio yao ni kufanya dili tu na tume ya vitambulisho, mnazalisha vitambulisho vingapi? Kwa hiyo ikawa ndio projection. Sasa hapa tulikuwa tuna doubt ambayo tulitaka tuwekane sawa na Tume ya Uchaguzi. Ndugu waandishi, mambo mengine ambayo tulikusudia kuelezana na tume juu ya mawakala kutokuruhusiwa kuingia katika vituo bila ya kuwa na kalamu na karatasi. Hili kwa kweli linatupa shida sana. Ikiwa wakala kaekwa ndani ya kituo angalie maslahi ya kujua ni wangapi, ni akina nani na nani waliokujiandikisha. Leo utamzuiaje wakala asiingie na karatasi na asiingie karatasi pamoja na kalamu? Kuna wakala gani sasa hivi njaa hizi zilizotujaa mwenye uwezo wa kutrain watu wote watakaokuja kuandikisha? Kwa hiyo hili tulitaka kuona na tume kwa ajili ya kuwekana sawa. Jambo jingine ambalo tulitaka kukaa na tume kwa ajili ya kujadiliana ni juu ya ajira. Tume hutangaza ajira, lakini mtazamo wetu na tunavyoona na uzoefu unaoonekana, ile kutangaza ajira ile huwa ni kiini macho. Tayari tume huwa weshapanga kupitia Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali kwa nani na nani na nani ateuliwe au apewe nafasi katika masuala ya uandishi wa daftari.
Na tumekuwa tukishuhudia mara nyingi vikosi vya ulinzi na usalama kuhusishwa sana katika jambo hili. Kwa hiyo ile kutangaza kwao huwa ni kama kubabaisha babaisha watu. Kwa hiyo hilo tulitaka tukae na tume ya uchaguzi ili twende tukajadiliane juu ya jambo hilo. Jambo jingine ni masheha kuacha kazi zao na sasa na kuacha kazi zao na kuingilia masuala ya tume. Tunaona masheha kazi yake ni kazi yake anatakiwa awe pale ni msaidizi wa tume ya uchaguzi. Lakini imejitokeza kwamba sheha ndiye msemaji wa mwisho na ndiye muamuzi wa mwisho. Jambo hili kwa kweli ni jambo ambalo lilitusikitisha sana kwa uandikishaji uliopita na uandikishaji mwingine uliofanywa juu ya nguvu kubwa alionao masheha na tume ya uchaguzi ikawa haina nguvu yoyote. Jambo jingine ni hilo la masheha, ambalo masheha wao ndio huwa ni maagent wa kuandikisha watu ambao hawana sifa. Watu kama tunavyojua sasa hivi kuna watu wengi kutoka bara wamekuja hapa kwa ajili ya kuandikisha, na watu wote hao huhalalishwa na masheha kwa ajili ya kupewa sifa. Wananyimwa haki watu ambao wana haki na wanapewa haki ambao watu wana haki, ili mradi tu sheha akasema. Maanake sheha ndio final say wa kuamua mambo haya. Chengine ni suala la wanaokataliwa. Sheria inasema wazi kwamba wanaokataliwa ni sharti wapewe fomu, lakini uandishi uliopita suala la fomu halikuwepo kabisa kabisa katika vituo vya uchaguzi. Watu wanakataliwa, anayekataliwa anapodai fomu kuambiwa mtu aende zake. Kwa hiyo hilo ni moja kati ya madosari ambayo yamejitokeza. Chengine ambacho tulitaka tujadiliane na tume ni suala kwamba vituo vya uandikishaji katika uandikishaji uliopita viligeuzwa kuwa ni maskani za CCM. Tulipita, mimi binafsi nilikuwemo katika masuala ya uangalizi na nilishuhudia namna ambavyo katika maeneo mengi yalikuwa ni sehemu za shule. Tulikuwa tukishuhudia CCM alivyopewa darasa maalum pamoja na kuwekewa viti kwa ajili ya kuratibu mwenendo wa uandikishaji. Sasa jambo hili kwa kweli kwa upande wetu sisi kwa uandikishaji huu hatutolikubali kwa kweli, hatutolikubali. Kama ikiwa vyama vinaruhusiwa viweke meza zao na matawi yao yafunguliwe kwa muda, na sisi ACT Wazalendo turuhusiwe katika hilo. Lakini kama ikiwa vyama haviruhusiwi, hili tulikusudia kwenda kwa na tume ya uchaguzi kuwekana sawa katika jambo hili. Kwa hiyo na hilo ni moja ambalo tulikusudia kwenda kukaa na tume ya uchaguzi kwa ajili ya kuliweka sawa. Na jambo jingine, ndugu waandishi, katikati hapa miezi miwili kama mitatu nyuma iliyopita kulitokea taharuki kubwa. Tume ya uchaguzi ilitoa namba kwa ajili ya watu kuangalia vituo vyao wanavyopigia kura. Lakini ni bahati mbaya sana kilichojitokeza hasa kwa Pemba, watu walipoipiga namba ile, wengi wao wa wapiga kura wa Pemba walijiona vituo vyao vya kupigia kura viko Unguja. Hilo lilitokea kwamba watu wengi walipoicheki ile namba wakajiona kwamba vituo vyao viko Unguja Kusini, viko kaskazini, viko mjini. Sasa hili jambo lilileta taharuki. Sasa sie kama chama na sisi limetupa taharuki. Na hapa sasa tulikusudia kwenda kukaa na tume ya uchaguzi kuuliza kulikoni. Tuliuliza wengine katika tume wakatuambia sijui TCRA waliingilia mifumo, sijui TCRA walifanyia fanya mambo. Sasa hoja yetu ni kwamba hivi kweli tume ya uchaguzi mifumo yake iwe interrupted na system nyingine? Hoja yetu ni kwamba kiasi gani tunaweza sasa katika uchaguzi tunaokwenda nao kuamini mifumo ya tume, kwamba ikiwa hili linatokea kukawa na mifumo mingine TCRA wakaingia katikati hapo na kuweza kuhamisha taarifa za wapiga kura kutoka Pemba kwenda Unguja, hili litatupa uhakikisho gani kwamba kura za wagombea wetu nazo hazitofanyiwa kama zilivyofanyiwa? Sasa hilo ni swala tu la kukaa na tume ya uchaguzi ili watupe hakikisho juu ya umakini wa mifumo yao hii ya uchaguzi. Hoja yetu kwamba ni kiasi gani daftari tulilonalo litakuwa ni daftari la kuaminika wakati hilo limetokea na wao wamelithibitisha kama limetokea. Tulikuwa tukae na tume ya uchaguzi tueleze masuala haya. Chengine ni swala la jambo jingine ni swala la mawakala wetu.
Tolewa vituoni. Tumeshuhudia uandikishaji uliopita wa awamu ya kwanza kwamba baadhi ya mawakala wetu walitolewa vituoni kwa kusema tu kwamba kwa nini watu wetu hawaandikishi, kwa nini huyu ana sifa aandikishwe, kwa kusema tu kwamba kwa nini mnawaruhusu watu ambao hawana sifa. Sasa hilo maanake walipofanya hivyo, hiyo ndio sababu iliyowatoa. Maanake uhakika wa mawakala kufanya kazi zao katika vituo unakuwa uko na guarantee gani? Una mawakala wetu wana assurance gani ya kufanya kazi zao bila ya kuingiliwa kwa kufanya wajibu wao wa msingi, maanake kuuliza ama kuhoji. Sasa hilo tulitaka kukaa na tume ya uchaguzi kuweza kukaa nao ili tupate ufumbuzi juu ya jambo hilo. Jengine ni suala kwamba kipindi hiki cha uchaguzi na hasa sasa hivi tunaona makambi mengi sana yakifufuliwa kwa kweli, makambi ya vikosi, na tunaamini kwamba kufufua huko si kuimarisha ulinzi, hapana, bali kufufuliwa huko ni kutafuta watu kutoka maskani na kutoka sehemu nyingine, na ajira hizi holela, ajira hizi ahadi za ajira zinazotolewa kwa ajili ya kuja kujiandikisha wapiga kura. Sasa hili ni jambo ambalo kwa kweli sisi kama ACT Wazalendo tuna wasiwasi nalo na tulitaka tukae na tume ya uchaguzi ili tuone hili tutakwenda nalo, kwa sababu haiwezekani kwamba kipindi hichi tulicho nacho ikawa makambi yanaanzishwa kama uyoga, na si kwa sababu ya ulinzi, bali ni kwa sababu moja tu, kupata fursa watu wakitumia kipengele cha wafanyakazi, kwa mfanyakazi anafanya kazi au mwajiriwa anaweza kuajiri au anaweza kujiandikisha pahala alipo. Ni kwa sababu hiyo, si kwa sababu nyingine yote. Kwa sababu sisi tuna uzoefu wa uchaguzi, tumeshapita katika chaguzi kadhaa na haya mara nyingi huwa yanajitokeza, lakini mara hii tukasema hili hatutoweza kulikubali. Na jambo la mwisho ni masheha, tena tunarudi kwa masheha kwamba masheha leo watu wanaambiwa waende wakachukue NID zao katika ofisi za vitambulisho au wanaopata, lakini leo tunashangaa kwamba vitambulisho hivi vinagaiwa kwa ubaguzi. Sisi watu wetu wanatakiwa waende kule, ingawa hawapewi, lakini wanatakiwa waende kule. Lakini kwa nini CCM au masheha huchukua vitambulisho kwenye mikoba na kuwapa watu majumbani? Sasa jambo hili kwa kweli haliwezi likaleta afya, jambo hili litaharibu amani ya nchi yetu, na jambo hili litaufanya uchaguzi, uandikishaji na uchaguzi unaokuja kuwa ni uchaguzi miongoni mwa chaguzi mbaya, basi huu utakuwa ni uchaguzi mbaya zaidi.